想再有一次。
Haya mtazamaji, tunaendelea katika episodi ya 48 burudani katika tamthilia ya Love is Fate. Karibu sana, mimi naitwa Michael Lukindo. Na hapa ndiko ambako tulikuwa tumeishia. Basi acha tuone mambo yatakwenda namna gani.
前段时间呢，
Kijana alimchana vizuri sana Goyu akimwambia tayari ameshajua yeye ni mtu wa namna gani na hataki kujihusisha naye tena.
马总一份现在是弃子，弃子没有用了。
Sasa namwambia wewe usidhani kwamba hata na wewe pia basi utapata manufaa yoyote.
你都听谁说的？
Ni nani aliyekuambia mambo yote haya?
我既然有办法出来的话，这件事情
Unataka kujua mambo mengine tena? Ukweli ndio huo, na ikiwa basi unataka kufahamu zaidi,
好自为之。
basi usidhani kwamba labda pengine nina lolote la kukusaidia.
我
Alimsogelea karibu kwa kujiamini sana. Amekwisha jua kwamba huyu jamaa anadili na watu wakubwa sana katika taasisi yao, na hicho kinampa confidence kubwa yeye kufanya chochote kile anachokitaka. Sasa tunaendelea mbele. Kuna mtu mmoja alikuwa na pection hapa, ana pection kwelikweli, ana search search hapa na pale. Oya, nimeipata safe hii hapa. Lakini kumbe ni kikundi cha vijana wahuni. Sasa tunaona kuna ndinga moja inaingia mahali fulani, ni kama shamba hivi. Huku ni wapi? Dashuka buti moja kali hivi, buti la jeje hili. Alafu huyu ni Mr. Zao. Tunamuona kwa sura yake ni Zao. Ameelekea kijijini Marangu Kilimanjaro kule. Basi anapita sehemu fulani kuna migomba migomba kuelekea kwa nyumba ya mzee Masawe. Anapita pita namna hii. Mtazamaji, ukiwa basi unakwenda katika maeneo kama haya, location kama hizi, migomba migomba, miwa miwa shambani na nini, ujue basi hawa watu wamepambana kwelikweli kupata location kali kama hizi. Si rahisi sana kuzipata. Wenzetu kweli miji yao imeendelea, lakini ukiona basi unapata mji kama huu, unaweza kuelewa wazi kwamba hili ni eneo ambalo hakika basi wamepambana kwelikweli. Sasa Guo Yu baada ya kusemeshwa vile na kijana mdogo kabisa Shuchen, aliamua kwenda mbali kabisa, eneo ambalo kama wakizungumza basi siri zao yeye pamoja na Mr. Zao, hakuna mtu yoyote yule atakayeweza kusikia ama kuelewa nini kinaendelea.
别在这种，
Wewe kwa nini umenitia huku? Kwa nini eneo la siri namna hii?
你们是要不管我了是吗？
Nafikiri nimekuleta huku ili pengine iwe ni sehemu nzuri wewe kufanya chochote unachotaka.
在说什么？
Hivi unaelewa ninachoongea lakini?
不知道啊？
Hauelewi sio? Basi sawa.
许晨一个替罪羔羊还不够大，
Kwa hiyo Shuchen tulimtumia kama mbuzi wa kafara.
对吗？
Sasa hivi wewe unataka kunimaliza pia, si ndio?
等等，
Guo Yu, hebu acha kuongea mambo ya kipuuzi.
自己做大男人，
Kuongea mambo ya kipuuzi? Anamwambia sikia nikwambie ndugu yangu, sijui ni kitu gani kinakuletea mambo mengi namna hiyo. Wewe unaingia katika hali ya mkanganyiko wa mawazo kwa sababu ya wanawake. Hebu muulize Linda.
背锅，你以为我不知道？
Wewe unadhani mimi sijui kwamba mlimfanya Shuchen kuwa mbuzi wa kafara na mimi ndo ninayefuata?
你们，
Nikikamatwa na kuambia hata wewe pia hutaishilia vizuri.
我死也要拿你当垫背。
Yaani niko tayari nife na wewe.
垫背？
Ufe na mimi? Yaani kivipi?
所有的证据。
Sijakuelewa. Nimemtuma Linda aharibu ushahidi wote. Unaelewa ninachokwambia? Haya, kwa hiyo sasa hivi unataka kunihusisha mimi na ujinga wako. Anamdharau kweli kweli. Anaongea anavyotaka.
郭宇啊，你要是聪明的话，这件事 情扛下来后不还的费用，
Sikiliza Go ya. Wewe una akili bwana eh? Haya basi nilaumu unavyotaka. Baada ya kutoka gerezani, nilishakuahidi kuna kitita cha pesa utapatiwa na nina kazi nzuri sana wewe kuifanya, kwamba utakuwa tajiri maisha yako yote. Au haujaelewa bado? Kijana akaelewa, kwa kumbe kweli na mimi naenda kutolewa mbuzi wa kafara, nitafungwa pia jela kama Shuchen.
好一个下半辈子。
Mzee, hebu nikuulize unaongelea nini? Ilikuwa kama masiara unaambiwa.
郭宇，
Guo Yu alimtandika Mr. Zao bonge moja la ngumi. Jamaa akateleza kwenye lile korongo na ni parefu sana kwenda chini.
赵总，
Unaona Mr. Zao, wewe unanichukuliaje kwani eh?
你从 这掉
Yaani ulinifikiria mimi mpuuzi sana sio?
了，你在说什么？
Hakuna atakayesema umeuawa hapa. Watu watadhani wewe umejiua mwenyewe kutokana na kuhofia kukamatwa. Hebu jitazame.
又在帮我，
Mungu akusaidie tu.
赵清风，
Zhao Qingfeng. Sasa nenda Haera. Kwenye korongo refu kabisa. Akamwambia sikiliza Mr.
我是知道
Song, Mr. Song anajua kila kitu kwamba mimi nimekuja hapa. Kama nisiporudi itajulikana kabisa ni wewe ndio umesababisha yote haya. Kidogo akasikia simu yake inaita. Kuangalia namna hii naonekana ni Mr. Song.
Kaanza kujishauri kuipokea ama la. Ndio Mr.
郭宇，你的账本在我
Song. I say Guo Yu, nina vitabu vyako hapa vya account.
记上来我会。
Tafadhali nakuomba sana usije kufanya ujinga wote hapa. Sasa kijana alikuwa tayari kwa kwenye tatizo. Baada ya ile simu tu ambayo imepigwa na wajuu yao, basi kabidi amuokoe Mr. Zhao. Lakini alikuwa ameshaamua kwamba huyu jamaa na mimi nammaliza kabisa. Unaambiwa Mr. Zhao alitetemeka kinyama. Tazamaji, nenda kwenye YouTube channel, tafuta pale, andika Mr. Lukindo, utaipata channel yangu ya YouTube. Ni mpya hii kabisa kabisa, ndio kwanza naanza anza kabisa katika channel mpya kabisa hiyo ya YouTube inaitwa Mr. Lukindo. Ukisearch namna hiyo, tafadhali naomba subscribe pale, alafu bofya na ile kengele kabisa.
琳达，可以聊聊吗？
Linda, naomba tuongee.
我们没什么好说的。
Aisee, sihitaji kuongea na wewe.
已 经在肇事车上找到了关于你的证据。
Naomba tafadhali tusije tukafika mbali, kwa sababu ile ajali ya gari mwisho wa siku itakuhusisha na wewe.
一 直有配合警方的调查，
Mimi nimekuwa nikishirikiana na polisi na hii kesi wewe unajua tayari inavyoendelea.
方向事情无关。
Sasa usijifanye sasa wewe tena hauhusiki. Hivi Linda, kwa nini usiamue tu kushirikiana na mimi tupate ushahidi?
监控器上显示，
CCTV cameras zinaonyesha kila kitu. Aliyekuwa akiendesha ile gari anaonekana ni mwanamke.
明
Sasa ushahidi wote huenda hata ukaelekezwa kwako usipoangalia. Mimi nafikiri labda uangalie ni jinsi gani utakavyomkamata Guo Yu. Manake siku hiyo inaonekana Guo Yu tayari alikuwa ameshatoka kazini.
到了，跟
Sasa ndo hivyo, wewe unajua kabisa kwamba huyo jamaa huwezi ukashindana naye.
你被利用了，琳达，
Wewe ulitumika tu Linda.
无法证明，
Ingawa huwezi kuthibitisha hilo, lakini nataka nikwambie kwamba polisi watagundua tu.
无法一 切的经手人，你成了所有
Sasa wewe ni binadamu tu. Kwa nini unaacha wewe kutumika kama mbuzi wa kafara? Hapana, hakuna namna yoyote tu kwamba mimi nimehusika na mna ushahidi.
同一条线。
Kwa hiyo wewe umekubali kutumika kama mtumbwi wao, wanakufanya wanavyotaka wao.
事情发生以后，
Ujue kama kitu chochote kikitokea utaingia kwenye shida.
切断绳索放
Yaani unakubali wakutumia alafu wakutelekeze tu, mwisho wa siku huna cha kufanya. Ukiwa una maana gani? Wewe una lengo gani na mimi? Na lengo gani na wewe?
我自己。
Mimi najaribu kukusaidia hapa.
如果你手上有郭宇真正的账本，
Ikiwa tulikuambia utuletee kitabu cha akaunti cha Guo Yu, mbona basi ulituletea kitabu feki?
可是，
Lakini mimi sina vitabu vyake vya akaunti.
但是有一点，你说对，
Lakini utakuwa uko sahihi ujue jambo moja.
要 相信过我。
Ni kweli Guo Yu mimi hajawahi kuniamini. Kageuka nataka kusepa. Dada wa watu walitafakari. Sasa tazama. Hiki ndo kitita cha fedha ambacho Guo Yu anaahidiwa na Mr. Song ili kusudi asije akawaharibia mambo.
钱，国外重新开始，
Mwambie sasa, chukua hii pesa, ikiwezekana ondoka kabisa kwenye nchi, kaishi mbali. Unamaanisha nini?
留下，
Tuachie password ya account.
跑路。
Wewe chukua hii pesa nenda kaishi mbali.
宋总，我怎么知道您是不是耍我？
Mr. Song, Najuaje kama unanitega kwa kiasi kidogo tu hichi cha pesa? Nawezaje kwenda kuishi Marekani mimi kwa pesa ndogo kama hii?
哎，
Kijana akaona pesa inaondoka akakamata ile briefcase.
我留下密码呢，
Nimesema niachie password hapa uondoke, ama la sivyo hutachukua hata 100 hapa na hutapata nafasi ya kula hii pesa.
钱拿不走，再也没有花钱的机会。
行，答应你。
Basi sawa, hamna shida. Kijana akatafakari, akaona sije nikakosa kitita hiki. Tiketi ya ndege iko tayari kwa ajili yako.
必 须走。
Lazima uondoke usiku wa leo.
不过，得确保我在国外安全。
Lakini pamoja na hayo, bado siwezi kukupatia password Mr. Song hadi hapo nitakapothibitisha au kuhakikisha niko tayari katika ardhi ya Marekani. Kwa hiyo una namna nyingine ya kufanya, sio? Kapewa hela yake, kachukua briefcase.
谢谢宋总的。
Asante sana kwa mipango yote. Wote hawa wana mbinu chafu tu. Mzee huyu ni baba yake, ni rafiki kabisa wa baba yake na Miss Ma.
说错了。
Lakini pamoja na yote,
那接下来我们应该怎么办？
yeye ndo anajaribu kumgeuka tena mtoto wa boss.
事情都要有人。
Nisamehe sana boss, yote haya yamejitokeza, makosa ni ya kwangu.
去之前就已经想好了退路，一旦不，
Naomba usikilize ninachokwambia. Kuna mambo mengi ya msingi hapa inabidi uyazingatie.
现在该怎么做？
Ikiwa bado unanihitaji, ni kusapoti katika mambo yako.
我已经让琳达的文件。
Hebu muulize Linda kama ikiwa amefuta mafaili yote ambayo yalikuwa katika yale mafaili yangu.
你
Hebu nisikilize kwa makini. Basi alisimama mara moja, kumwambia chochote unachofanya, sije ukafanya ujinga alafu kaniletea mimi shida baadaye. Mtazamaji, upande huu tunarejea sasa, tunampata binti huyu baada ya kuchanwa live, makavu live. Kama sasa yuko katika hali ya hofu kidogo.
秦风，你这个王八蛋！
你是琳达吗？
Linda anaitwa mara moja, naambiwa tafadhali na tunakuhitaji kituo cha polisi.
事情都被琳达顶包了。
没办法，现在没有直接的证据能够证明
Hatuna ushahidi wa moja kwa moja kuthibitisha kinachoendelea na hasa kumuhusu yeye.
的公司有直接，而且郭宇的账本也不翼而飞了。
郭宇还跑了。要我说，这个琳达也真是可怜，不仅自己被利用个够，现在连自己人都搭进去了。
我们也没好到哪里去，感觉白忙了一场。
其实也还好了。你看，咱们这次交锋下来，虽然没能够抓到真正幕后黑手，但是咱们在财务部门放上了自己的人，而且堵死餐饮部门和其他相关部门的资金漏洞，已经是很大的突破了。
Unajua tumejitahidi kwa kiasi kikubwa sana kufanya mambo na hapa tulikofika nina imani kwamba sasa tumefika pazuri. Tumeshajua ni nani yupo nyuma ya mambo yote, si ndio?
也对。
Nafikiri inaingia akilini. Halafu Miss Ma,
那财务总监，你有人选了吗？
umechagua mtu mpya wa mambo ya finance nini? Kusema ndio.
他不仅有了新，
Na sio tu huyo,
还有了新的餐饮部总监。
ni mkurugenzi mpya wa mambo ya fedha, lakini vile vile kwenye mambo ya chakula na vinywaji.
这，您今天怎么有空？
Mjomba, ni nini kimekuleta hapa?
呀，这个，
Mr. Guo, ni swala la Mr.
他样的人呢？
Guo. Vipi kuhusiana na Mr. Guo? Inawezekana alikuwa ni mtu mbaya kiasi kile.
意外了。
Inanishangaza sana.
知人知面不知心。
Unajua watu wabaya mara nyingi huwa hawawezi kuficha makucha yao.
那财务总监的位置不能空缺太久，
Naelewa unachomaanisha.
嗯。
Hatuwezi kuendelea kuvumiliana namna hii na watu wabaya ambao wana nia mbaya na kazi yetu.
让你这抓去啊！我这边呢倒是有个人选啊，你抽空可以见一下。
哎，叔叔，其实呢，关于这个财务总监，
Nafikiri nakuelewa kile unachonieleza. Hakuna shida ikiwa basi umeweza kunieleza hayo yote na mimi nakuelewa tu.
可是你多见几个人，多几种选择是好事嘛。啊，我推荐的这个人呢，
Kuna mtu lakini ningemwamini zaidi kukupatia huyo angeweza kutufaa zaidi kwa sababu ya uzoefu wake. Ingawa na yeye pia nimeona
多家酒店管理，
unajua hata hivyo anko tuna hoteli nyingi.
那会不会对酒店的忠诚度不太高啊？
Kwa nini anko labda pengine kwa nini labda tusiangalie tu huyu niliyemchagua mimi? Maanake sije tena akaja kuwa sio mwaminifu, itakuwa shida baadaye, atakuchafulia wewe.
是不太方便委以重任的。叔叔不妨看看我的人选，
Kwa nini tusikutane naye kwanza, labda tuongee naye niweze kuona uzoefu wake na yeye mwenyewe yukoje?
也在，
Si mbaya kama atafanya kazi katika hoteli yetu.
也相信他。我觉得不需要太久的磨合期，他就可以胜任。
Au unasemaje?
他是谁啊？
这次事件，我想都给了我们一个很大的警示。我们酒店内部的顽疾一定要彻底肃清。这次不仅是餐饮部门，还直接影响到了财务部。郭宇的事情，我想大家应该都已经知道了吧？
Nimewaita katika kikao hapa tuzungumze mambo ya msingi kabisa.
财务
Ninayo imani kwamba wote mnajua kilichokuwa kinaendelea.
JR 财务总监，
Tumepitia mambo mengi sana, lakini leo namtambulisha Mr. Sun Jie. Huyu ndo director wetu mpya katika masuala yetu ya fedha na mambo ya vyakula na vinywaji. Jamani, nashukuru sana. Niko hapa nitashirikiana nanyi.
还有，在这次餐饮部监守自盗的事件当中，夏雨行起到了一个至关重要的作用，而且，
Naomba tafadhali kuanzia leo mumpe ushirikiano mkubwa mtu huyu ambaye tumemleta kazini.
所以我已经决定，
Nimeshaamua mambo yanavyotakiwa kwenda yaende vizuri. Mumpe ushirikiano kabisa. Na tuna CEO mpya katika idara ya vinywaji, vyakula, atakishirikiana na Mr. Sue.
韩总确实很辛苦，所以我希望各位以后可以同舟共济。
Akatangaza Shao Jia. Shao Shang. Basi hapa akasema kuanzia leo nataka tuendelee kupambana na maeneo hayo.
马总，
Nafikiri kila kitu kimekaa vizuri.
夏雨行
Shao Sheng, hey, hebu nikuulize wewe umefanya mchango mkubwa katika hoteli yetu, sawa?
物 店经
Lakini inakuwa vipi wewe umepewa nafasi kama hii kwa njia ipi?
一无所知。
Wewe ni mtu usiyekuwa na uzoefu au hujafanya kazi katika hilo eneo kwa miaka yoyote ile. Tunawezaje kukuamini?
一无所知。
Wewe unamaanisha nini ukisema kwamba hana uzoefu?
行是从餐饮部门基层做起，
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mimi sijui ninachofanya, si ndio?
人都熟悉不过。在目前的重要关口来看，
Ifike mahali tuwe tunaheshimiana. Nimeaminika kukaa katika kiti hiki na ninajua ninachofanya.
我们
Kwa hiyo tafadhali tunaweza kujadili jambo hili baadaye, lakini kwa sasa nimeshamaliza. Basi baada ya kumaliza alichozungumza pale, ikawa ndio wamemalizana nao katika kikao.
事情。
Akasema naamini kuanzia sasa kila kitu kiko sawa kabisa. Nina imani kwamba, kwa mradhi kwa kelele hiyo ambayo imejitokeza mtazamaji,
我真是气不过。
kuna mtu mmoja hapa anahangaika hangaika na simu yake, basi anataka kuharibu kazi yangu hapa. Haya, baadaye Mr. Song akiwa na Mr. Zhao akaanza kuzungumza na Mr. Zhao akaanza kumind. Anasema sasa kwa nini huyu mwanamama ananichukulia mimi poa namna hiyo?
啊，
Ina maana yeye ananionaje mimi?
好吧，我知道了。不过还好，郭宇那件事情算是过去了。
过去
Nashukuru jambo la Goyu hata hivyo limefikia mwisho. Naweza kusema sasa tunaweza kuendelea mbele na mambo mengine.
失去了财，
Si mbaya sana hapa tulikofika.
你就不想再找一个有斗志、有目标、有共同敌？
Najua si mbaya, wakati mwingine ukiwa unataka kufanya jambo lolote utapitia hatua kadhaa. Utakutana na maadui wa kila aina vile vile.
援兵何事啊？
哎，情敌之间的争斗，那都是要玩命的。
Nafikiri si mbaya ikiwa basi yote tuliyoyapitia, hatua za maisha tulizokinzana nazo, saa hizi ni kwenda mbele kwa mbele, tutaangalia njia nyingine ya kutimiza mambo
好，
想看的话自己拿回去。
yetu. Aisee, vitabu vyetu vyote ambavyo vinahusiana na idara yako hivi hapa. Kwa hiyo basi sisi tunakuachia sasa wewe ofisi, maana yake umechaguliwa wewe, kibarua unacho.
夏行，这有的时候啊，靠小聪明上位是不会长久的，不要到时候哭着离开 JR。
Inaonekana umefanikiwa sana kumshawishi huyo mwanamama mpaka amekuweka kwenye hiyo nafasi.
要让韩总失望了。
我倒是要看看啊，
Na nataka kuona yule muosha vyombo ambaye leo amepandishwa cheo atawezaje kumudu kufanya majukumu makubwa zaidi kwenye nafasi yake.
这么久，
Wewe ulipewa nafasi ya kunisimamia mimi.
餐饮部
Je, unajua kwamba mimi nilikuwa nafanya ile kazi kwa sababu gani? Wewe unadhani tu kwamba kila mtu yuko kama wewe kwa sababu unatoka kwenye familia nzuri.
报菜，
Ah, mzee, wewe mbona unaanza kujitetea mapema? Wewe fanya unavyojisikia.
很微不足道，但是
Haya, basi baada ya mazungumzo pale na mivutano ya hapa na pale,
在这些细节之上，
akamwambia nataka nikwambie hata wewe pia saa inahesabu.
一天喝哪
Tutaona katika siku zinazofuata ikiwa basi wewe ni mtu wa aina gani, kama ni mtu mwema ama la.
进多少种菜，多，
Lakini kama basi nia yako ni njema, tutajua. Mimi niko hapa kwa kazi na si mambo mengine kama unavyofikiria wewe.
所以这才是我们管理者。
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe ni bora kuliko mimi, si ndio?
你当然不需要去知道这些小细节，所以
Akamwambia mimi tusisumbuane wewe kuniuliza maswali yasiyokuwa na maana. Mimi nimeshakwambia, nafikiri nimekujibu vizuri tu.
你记
Kila kitu kinaeleweka. Sasa hayo mambo mengine tafadhali uniwe radhi tu, siwezi kuyazungumzia sana. Kijana alimtazama kwa hasira. Sasa huyu unajua huyu kijana Han Yuanbin, yeye ana hasira kwa sababu amenyang'anywa mwanamke. Kwa hiyo vitu vingi katika ubongo wake vimestaka. Pana mambo mengi hayajakaa sawa. Pale basi pakawa pameshaharibika, mambo sio tena mazuri, si rafiki. Kila kitu kimeenda ndivyo sivyo. Haya mtazamaji, tukiwa tunaendelea basi na tamthilia ya Love is Fate. Sasa kijana wetu ana ofisi yeye sasa naye ana cheo pale ofisini. Mdogo wake alimletea kinywaji, anamwambia kaka, leo enjoy.
住。小丽啊，你这茶有点烫啊。
哎，怎么了？
Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi unanitreat na mimi kama VIP? Wakawa wanazungumza pale wakicheka sana.
哥，你说，
I say, Xia Yushang, hebu umeona jinsi ofisi ilivyopendeza hii?
现在都有这么大的办公室了，
Sikutegemea kuwa na ofisi nzuri namna hii.
我这以后得该你飞黄腾达了。
Nachohitaji kuangalia hapa ni wewe kupata ofisi, I mean kufanya kazi zako vizuri na mambo yako yaende vizuri zaidi. Kijana akasimama pale, ampeleka mpaka kwenye picha picha ukutani.
我觉得兄弟啊，
Mwambie unaonaje? Kuanzia leo mimi na wewe tutakuwa tukifanya kazi kwa pamoja.
金展
Yaani nafikiri maisha yetu sasa yatakuwa mazuri sana, tumpite Han Yuanbin. Kwa sababu hiyo sasa nitakununulia chakula kizuri kwa sababu umekubaliana na mimi na umenisifia.
经济的话，走，跟哥巡视巡视。
Sawa, basi nisikilize kwa makini. Lakini leo unasikika uko tofauti kabisa jinsi unavyojieleza. Unaweza kuona kijana alipewa cheo kizuri, sasa yeye ndo anawasimamia wapishi wote kule jikoni na eneo lile linalohusiana na mambo ya kuhifadhi chakula na vinywaji vyote vinavyonunulika. Wewe jamaa vipi wewe? Sasa huyu ni Lu Tao.
就
Anamwambia ase, yani sikutegemea kabisa kama basi utakuja wakati huu.
你俩该干嘛？
Basi akawaruhusu wale wapishi wengine wakaondoka.
这不是来找你，人家还没谢谢你呢。
Aise, nimekuja kukuona mara moja. Unajua bado sijakushukuru eh? Hujanishukuru tena? Ukiwa unamaanisha nini?
既然当了采购，就
Hebu fanya vizuri bwana Mr. Pachesa. Au unataka nini kingine?
默契，
Unataka kunikorofisha tena?
咱 们以后餐饮部不会有任何问题。
Kaa ukijua hakutakuwa na shida yoyote tena katika idara yetu. Mimi ndo nasimamia sasa vitu. Kumwambia basi mimi nitachukua amri kutoka kwako, nitafanya vitu unavyotakiwa kufanya. Nashukuru sana kwa kunifuata katika mtandao, nashukuru pia kwa kuwa nami katika YouTube channel. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr. Informer. Utanipata katika mitandao ya kijamii kama utaandika Michael Lukindo Mr. Informer, na utasubscribe pia kwenye YouTube channel yangu ambayo inaitwa Michael Lukindo Mr. Informer. Na hivi ninavyozungumza tayari nina YouTube channel mpya kabisa ambayo nimeianzisha hivi karibuni. Channel hii mtazamaji inaweka tamthilia, lakini vile vile pia inaweka recaps. Kwa hiyo basi nakuomba tafadhali ni support. Ukitafuta kwenye YouTube kwa kuandika Mr. Lukindo basi utapata kila kitu katika mtandao huo wa YouTube ambapo basi nimefungua akaunti hivi karibuni. Asante sana mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba wewe uko sambamba na mimi na basi yote ambayo basi tunaendelea kuyafanya hapa yanakuwa burudani kwako, na tutakuwa pamoja pia katika channel ya Mr. Lukindo. Mambo yaendelee kutiririka, mambo yaendelee kuwa safi kabisa. Asante kwa kila jambo ambalo hakika mimi napenda niseme tu ya kwamba naendelea kuenjoy kwa kadiri ninavyoshusha burudani hapa na wewe unavyoipokea, basi mimi hiyo ndio furaha yangu. Endelea kuwa sambamba nami mtazamaji, tukiendelea kufurahia burudani hii hadi tutakapofika tamati. Niko nawe hadi mwisho. Ndio kwanza tupo katika episodi hii ya 48, lakini basi inayofuata itakuwa ni episodi ya 49 na zingine mpaka tufike mwisho kabisa. Usiache kuandika maoni yako hapo chini, hakikisha umelike, umeshare pamoja na kucomment. Hakikisha mtu mwingine pia ameona hii. Weka comment yako pale, niambie unatokea wapi wewe, jina lako wewe ni nani. Yako mengi hakika ya kufurahia, na mimi basi nataka uendelee kufurahia. Ikiwa basi uko sambamba nami na unaelewa kinachoendelea, ni matumaini yangu ya kwamba basi burudani hii itaendelea kukunogea na hutaendelea kuifuatilia Love is Fate hadi tutakapofika tamati kabisa. Asante kwa wakati wako. Kila kitu basi na iwe heri wakati tunapoendelea mbele. Na wale wote wanaojiandaa katika mwezi wa Ramadhani, basi nawatakia kila la heri. Muendelee kutuombea dua na sisi pia. Yako mengi pia ya kufurahia. Ni hakika kwamba basi mambo yatakuwa safi kabisa katika kipindi chote ambacho kitaanza katika mwezi unaofuata. Asante. Leo ni mwisho wa mwezi tarehe 28 na tunabakisha masaa machache kuelekea katika March, mwezi March. Kila laheri, asante kwa wakati wako, tuko pamoja hadi tamati.